Breaking news. Sasa unajua watu wanacheka ati sasa Khalwale ati amefutwa kazi ya majority whip, na wakapatia huyu David huyu wa Bungoma, huyu senator wa Bungoma. Ati sasa Boni Khalwale mambo yake imeisha, hakuchaguliwa akuwe majority whip. Khalwale alichaguliwa akuwe senator wa Kakamega. Hii mambo ya TA ametolewa kama majority whip, hii hata iko inamsaidia, hata ndio ilikuwa inamrudisha nyuma sana. Kwa sasa saa hii anaweza fanya ile kitu anataka, kwa sababu hata kiti anataka ni kubwa sana kushinda hiyo hiyo majority whip. So watu wa Western sisi tuko na Khalwale na ako kwa Tawe movement na hatubanduki hapo, tutamshikilia na atashinda hata ile kiti anataka.
Kuna wanaume Kenya na then kuna Boni Khalwale. This man. Wengi mnamuonaga hivi, lakini mimi ikiwa kuna mwanaume huwa na salute hivi ni Boni Khalwale. Bullfighter. Wewe ni bullfighter wa ukweli. Mimi for the last
Hello.
Vijana nani?
Jana natembea.
Leo mambo ambayo imefanyika kule Senate.
Ya, hiyo tulijua.
Hata Boni Khalwale alijua mulichelewa sana.
Hiyo mlichelewa.
Lakini ati mlicheza hiyo game ati juu mungemtoa hiyo wakati ya campaign watu wangekasirika zaidi na hata huyo Ndakwa angepata kitu.
Ati atwae. It's okay.
It's okay, hiyo ni kitu hata Boni Khalwale alikuwa anajua iko atatolewa.
Hiyo ni kitu ilikuwa inajulikana. Ni kama tu vile mna saa hii Sifuna mmemkaisha kaisha hivi, lakini kuna siku.
Anajua tu kuna siku atatolewa. Sasa iko namna hii.
Yes.
Boni Khalwale kumtoa kwake ni kumuongezea tu mileage.
Ah, hiyo iko sawa.
Huyu jamaa anajua mara mingi hiyo wakati alijitoa kwa serikali ya Uhuru mapema sana akasupport Ruto kwa sababu alikuwa anajua mahali inaenda.
No maiona Boni Khalwale akienda mahali anaanguka kweli.
Na Boni Khalwale maiona ati yeye anamaliza kuwa kwa serikali.
Hey bwana. Hey, ni mujanja huyu jamani, mujanja anaendanga mahali anajua hapa iko sure.
Boni Khalwale ni mwakili. He's a political master.
Yes.
Anajua kucheza siasa yake.
Anajua bwana.
Anaona hivi na hii serikali ya Kasongo watu haipendi, anaenda kwa wananchi.
Sasa anaenda kwa wananchi.
Ye mara mingi huwa anapotelea kwa wananchi.
Kwa wananchi tu na unapata namna hiyo ndio inamfurahisha. Sasa hiyo iko mambo iko chonjo.
Sasa saa hii Boni Khalwale, wewe umeheshimika na sisi kama jamii ya Luhya Nation tunakupigia salute.
Salute wewe Natembeya, nyinyi ni watu bwana strong.
Nyinyi ni watu strong.
Na naona timu Wanyonyi.
Wacha hii, hata Tim Wanyonyi ndugu ya wetu.
Naona anakuja kuja namna hii.
Ndio.
Kuja timu.
Timu kuja.
Hey, wewe sasa ukikuja ukiwa namna hii pia vile umeanza kukanyaga Weta shingo.
Yes.
Sawa, hapo ndio iko chonjo.
Ndugu ya Wetangula.
Kwanza wewe ndio unatusaidia kumaliza Ford Kenya huko kabisa. Yaani wewe tu namna hii.
Hey, wewe ndugu ya Wetangula.
Jue tangu lawezi kupiga tear gas huko.
Ndugu ya Wetangula mwenyewe amesema wana Wetangula na mambo yake ya mipini watu wa Bungoma wamekaa.
Wamechoka.
Ndugu ya Wetangula huyo amesema hiyo.
Huyo ya amesema.
Sasa mi nataka niwaambie watu wetu, wewe Tim Wanyonyi kuja fukuza ndugu yako Ford Kenya huko wewe Bungoma.
Yaani wewe kuja tu kanyaga tu huko vizuri kabisa. Yaani vile tumemaliza hivyo.
Tuone kama atapiga ndugu yake mipini.
Tuone kama atapiga ndugu.
Na akipiga ndugu yake mipini sitakuwa jamaa ameng'ala kweli.
Wewe hata bana sasa itakuwa sasa hata Trans Nzoia na namna hii namna hii.
Sasa iko namna hii.
Yes.
Wapacha wapatie huyo jamaa huyo kuku tu huyo jamaa anabebanga tu.
Ana huyo si wananenenge.
Huyo unajua Wetangula ndiye aliweka hapo kwa senator.
Tena tena watatoa hapo waweke namna hii.
Sasa hata Wetangula mwenyewe 2027 atakuja hata kusimama senator anakuambia kaa kando.
Senator kaa kando.
Sasa huko ni kuku tu.
Kabisa.
Ako tu hapo kishikilizi cha Wetangula.
Hey.
Sasa yeye lazima afanye kila kitu.
Yenye Wetangula anasema.
Wewe huyo peni huyo Wakoli.
Peni huyo.
Hakuna kitu inatushtua hapo.
Huyo hatuna shida na yeye.
Kumbafu nyinyi.
Mafu nyinyi.
Boni Khalwale kutoka leo sio majority whip tena, amechujwa, amereplaciwa na seneta wa Bungoma anaitwa David Wakoli. Huyo sasa ndio majority whip. Amini usiamini, Boni Khalwale amechujwa siku kidogo tu after by elections kuisha, na hii by election mazee ndio kitu sasa imefanya kabisa akachujwa. Reason ni kwa sababu yeye alikampainia mtu mwenye si wa UDA. Unakumbuka the same thing ilifanyanga Orwoba akachujwa. Orwoba akichujwa ilisemekana that loyalty yake iko kwa Matiang'i, haiko kwa UDA. Hiyo sasa ni Orwoba akichujwa kama nominated senator. Sasa this time mazee Boni Khalwale amechujwa kwa sababu huko hivyo pande ya Malava, Malava ni constituency kwa Kakamega, sasa Boni si ni senator wa huko. Boni sasa badala ya kukampeni ya David Ndakwa, huyo sasa ni candidate wa UDA, Boni alikuwa na support Seth Panyako. Seth Panyako mazee, unajua ni wa DAP-K, chama ya Eugene. So mazee unacheki Boni anaonyesha loyalty kwa Eugene.
Na Natembeya, unacheki sasa Natembeya mazee yako zile za anataka kushikanisha Waluhya ikuwe kitu moja. Inawezekana Natembeya ataweza? Hivyo mazee ndio vile kuko. So Boni amechujwa. Boni vile amekuja kubonga, amechapia tu watu wa Kakamega zile za all is not lost na future mazee ni ingine bright, uanga ni mbaya. But hii place yenye Boni ametolewa alafu akaletewa tu seneta hapo hivyo kando Bungoma, hapo ni divisive politics zinachezwa, si ndio?
In other news, Kakamega Senator Boni Khalwale, the bullfighter, has been dropped as the Senate Majority Whip. This has been confirmed by Senate Speaker Amason Kingi. He has been replaced with the Bungoma Senator David Wakoli of Ford Kenya. This is after he went campaigning for a DAP candidate in Malava, Seth Panyako, against David Dakwa of the UDA. Haya, tawaka moto, inawaka moto, siasa imeanza kuchacha.
Khalwale was supporting the opponent. Kama wewe ni bullfighter, kama wewe sijui ni Masai warrior, Moran sijui of the first class, resign. Face UDA in an election in the next. In fact, that Seki guy said ako na rungu yake. He desecrated that rungu ati akiona mtu ya UDA atapiga hiyo. Don't beat watu wa UDA na rungu yako.